Jumatano hii Iran ilifyatua makombora yenye lengo la kuzishambulia kambi za kijeshi za Marekani zilizoko Iraq, ikiwa ni kisasi dhidi ya Rais Trump aliyeamuru kuuawa kwa kamanda wa jeshi la Quds marehemu Jenerali Qasem Soleimani aliyeuawa mjini Baghdad. Baada ya tukio hili ikaripotiwa ajali ya ndege ya Ukraine na kisha viongozi wa Marekani, Kanada na Uingereza wakasema imetunguliwa kwa kombora la Iran, suala ambalo nchi hiyo awali ililipinga.
بیانیه رئیس جمهور درباره حادثه.
Sasa Iran kupitia televisheni ya taifa imekiri kuitungua ndege ya Ukraine baada ya kujiridhisha na uchunguzi wake. Baada ya taarifa hiyo kutolewa kwa umma, Rais Hassan Rouhani akaomba radhi kupitia ukurasa wake rasmi wa Twitter.
Uchunguzi wa ndani wa vyombo vyetu umebaini bahati mbaya makombora yalifyatuliwa kwa makosa ya kibinadamu yameangusha ndege ya Ukraine na kuua watu 176 wasio na hatia. Uchunguzi unaendelea kumbaini na kumshtaki mhusika wa kosa lisilosameheka. Irani inajutia tukio la kimakosa. Tunaziombea familia zote zinazoomboleza na ninatoa salamu zangu za pole.
9 січня оголошено днем національної жалоби.
Baada ya Iran kutoa taarifa yake, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema wanahitaji Iran kuonesha pasi na shaka kuwa ina hatia kwa tukio hilo na wahusika wapelekwe kwenye vyombo vya sheria. Aidha, amesema Iran inapaswa kutoa taarifa rasmi ya kuomba radhi na kuwapatia miili ya watu wao waliofariki dunia pamoja na kuwafidia. Raymond Nyamwihula, Azam News.